J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Masaa machache kuelekea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi. Mashabiki kama unavyoona wamejitokeza kwa wingi, klabu mbalimbali Tanzania, hata mashabiki pia wa wekundu wa Msimbazi wakiwa wamejitokeza. Tapiga story na mashabiki kuweza kufahamu katika muda huu mchache uliobaki wao nini ambacho wanakiona, lakini nini ambacho pia wanategemea. Tuanze kwa mwenyeji wa mchezo wa leo, Dar es Salaam Young Africans, nini ambacho wanakiona kwenye mchezo wa leo? Mambo vipi?
Safi, sasa hizi kiongozi.
Jina ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Bashir Selemani, ni mtoto wa tawi la gerezani Kariakoo, ni watoto wa mjini.
Sawa sawa. Muda umebaki mchache sana kuelekea saa 3 usiku. Hivi sasa tunaona mashabiki wamefurika, uwanja umejaa. Nini ambacho unategemea kwenye mchezo wa leo?
Kwa mchezo wa leo kupitia Da Young Africa na Mamelodi kutoka South Africa, naamini 100% Da Young Africa anaenda kuchukua pointi tatu muhimu. Sisi tumekuja kwa ajili ya kuchukua pointi tatu, hatukuja kwa ajili ya kuja kufanya mbambamba. Sisi leo lazima iwe isiwe tushinde pointi tatu.
Kitu gani ambacho kinakupa hamasa zaidi?
Kitu kinachonipa hamasa, timu yetu tunaiamini na tunaiheshimu na tunaielewa, kuanzia viongozi wake, wachezaji wake mpaka na washabiki wake. Wote wanakaa wako imara. Unajua ukitaja Yanga kwa Tanzania kwa sasa hivi kwa mpira wa kibongobongo, Yanga ni timu moja kubwa sana. Ni timu ambayo inaojielewa na timu inaokaa kwa mipango madhubuti kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Ndio maana Yanga iko imara, Yanga iko makini, Yanga iko special kwa ajili ya katika michezo kama hii kwa ajili ya kimataifa. Tuliteseka muda mrefu sana. Kwa hiyo kilio chetu kita kuteseka muda mrefu, sasa tumeamua kupambana katika wakati huu tuliopata sasa hivi.
Wewe leo ni mwenyeji, wakaribishe watani zako leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Unawaambia nini watani zako?
Na ndugu zangu, hao ni ndugu zangu. Na hata jana naamini mimi tulikuwepo pamoja na hao, tuliangalia mpira jana. Wake wasemaga mpira ujue ni mchezo wa furaha. Mpira ni mchezo wa amani. Sisi tumekuja kwa ajili ya kutafuta amani, na mimi na ndugu zetu, watani zetu, japo kwa jana wamepata maumivu, ni jambo la kawaida. Wakae wakifikiria kwa watushangilie kama watapenda kama hawajapenda. Wakifurahi tutafurahi pamoja. Wakikasirika sisi tutafurahi, kutokana na sisi leo lazima tuchukue pointi tatu. Naamini wenyewe wanatujua.
Sasa mtani bwana, umesikia salamu zako hapo. Kwa faida ya mtazamaji utajitambulisha majina, lakini pia vipi unaonaje leo game ya watani wako Young Africans?
Kwa majina naitwa Musa, ukipenda unaweza kuniita mzee wa wigi. Mimi nimemsikiliza, ndio Yanga wana kikosi kizuri, lakini leo wakae wakijua, watakuwa watambue kwamba leo wana kibarua kizito. Wanapaswa kuchanga karata zao vizuri. Mimi ushindi wowote kwangu ni sawa. Wakishinda ni sawa, lolote litakalowakuta ni sawa. Nasemaje? Leo nimekuja kuziba vidonda. Mpira unadunda lakini sio kwenye maji. Wakae wakijua hilo. Mpira unadunda lakini sio kwenye maji. Nadhani nimemaliza.
Sasa ni aje mzee baba?
Fresh.
Sasa jana bwana huko kwenye mitandao ya kijamii mmetrend sana bwana ndugu yako. Ilikuwa ni maumivu, lakini pia leo kuna game nyingine ya Young Africans. Unadhani kitatokea kile ambacho kilatokea nyie siku ya jana?
Ya, maumivu leo yataendelea na uhakika 100% kwa sababu unajua Masandawana si mchezo, ni wa moto, wamejipanga, wanajua boli, wana kila kitu ambacho kinaitwa wao, wana timu bora. Kwa hiyo wamekuja kukutana na Young Africans ambao kwa msimu huu nao kidogo inainuka inuka kuelekea katika kikosi ambacho kinatakiwa kiwe kikosi kizuri, lakini Kwa ninavyoijua Masandawana bana, wale wana hasira, ile ni timu ya taifa. Leo Yanga wanaenda kucheza na maraisi. Yanga wanaenda kucheza na rais wa taifa la soka la South Africa. Kwa hiyo ni kitu kigumu, kitu kigumu. Mimi naamini kabisa kwamba tutamdhalilisha mama. Yaani asilimia nyingi sana mama tunamdhalilisha kwa sababu amewekeza sana kwenye michezo. Umeona, lakini cha kushangaza sisi jana tumemwangusha, maumivu makali sana, tumeondoka saa 8 uwanjani, nyumbani unaenda kuzito. Umeona, na leo tumekuja yani mimi matokeo yoyote atakayotokea ni sawa, kwa sababu nimeona jana wametufanyia kejeli tulivyofungwa, wakati natakiwa tuwe na umoja. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuangalia langu jicho, likiingia goli kwa Mamelodi nitashangilia, likiingia kwa Yanga nitashangilia. Mimi kwangu yokote ushindi sawa. Kwa hiyo mimi nasubiria tu maumivu au furaha siku ya leo. Kama ni furaha tutashangilia, kama ni maumivu tutashangilia.
Tumekuja kutetea uwanja. Mtani, tumekuja kukutetea, tumekuja kutetea bendera ya taifa.
Tutaona, tutashukuru pia.
Tumekuja kutetea bendera ya taifa. Mmetudhalilisha jana, imetuuma, imetuuma kutoka moyoni, imetuuma.
Au sio? Au sio? Na si imetuuma.
Tufanyaje? Bora, tumekuja kutetea uwanja, bendera.
Familia yangu njoo njoo njoo.
Afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe amesema kwamba muwaombee dua leo Yanga kama wao walivyoombea jana, kwa sababu wasingeomba yangefika hata magoli 5. Wewe una lipi la kuongelea hapo?
Tutaombea kama walituombea tutawaombea, lakini kama hawajatuombea na sisi hatutaomba. Anayekuombea muombee. Ndugu yangu jana huyu kafagia matakataka kaeka kwenye pipa. Kwa maana sisi tumetia nuksi kwenye uwanja. Uongo kweli ndugu yangu?
Hamna.
Zambi.
Hamna, unajua ngoja nikwambie, siku zote mimi nishaambiaga.
Mmetufanyia dhambi.
Ukiwa hujajipanga na wachezaji waliokuwa na quality, siku zote utabaki kuendelea kama kawaida. Kama ulivyoona Chamazi, mka mnasema sijui pabovu sijui nini, mmeenda kule kilichowakuta mmeona. Tatizo yenu kinachowakaba wachezaji wenu ni wa kawaida sana. Wachezaji wale ambao mmewasajili nyinyi unaweza ukawapata Ndanda, Lipuli, Kitayosi huko hapo. Yaani ukawapata kibao wapo kama 100 na zaidi ya wale. Kwa hiyo nyinyi endeleeni kuvumilia sasa hivi. Sasa leo najua Tanzania jana imezama. Sasa leo tuna jukumu la kuweza kuitoa kwenye shimo na kuipandisha juu.
Tutashukuru kama itakuwa hivyo. Wakituinua tutashukuru sababu timu moja itakuwa imeingia, lakini na asilimia chache sana. Yaani kwenye asilimia 90 tumebakiza 10 za Young Africans. Mamelodi sio timu ya kawaida. Yule ni mkubwa.
Kwani Mamelodi na Ahly waliocheza naye jana nani mkubwa zaidi hapo?
National Ahly kafungwa na Mamelodi kwenye finali tena African Football League. Mashindano makubwa yale. Kila mmoja alikuwa anahitaji. National kapokea kichapo cha goli ngapi? Kagongo katulia. Mamelodi upo juu sasa hivi. Kwanza wewe imagine kikosi kina wachezaji 9 wa kikosi cha taifa.
Ikitokea Yanga ameshinda siku ya leo, Yanga mnambatiza jina gani? Maana kama Mamelodi ni kubwa kuliko Ahly unavyosema wewe, leo mtani wako ikatokea akashinda itakuwaje?
Itakuwa timu kubwa. Tutampa nafasi kubwa sana. Atakuwa katengeneza historia kubwa sana ambayo sisi wana Msimbazi ambao tumeshiriki mara 5 robo finali hatujawahi kufanya kitu kama hicho, lakini wakithubutu nafasi yetu sisi ya ukubwa tutaivua, tutawapa. Bwana, kuanzia leo nyie wakubwa, lakini wakifeli bado tutaambia subirini huku nyuma tuwaonyeshe, sisi tushashiriki mara kadhaa, subirini sasa msimu ujao tutasogea pale, nyie mtakuja.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu Ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.